Sana Mheshimiwa Dr. Ndugulile. Mheshimiwa Aweso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza mtoa hoja Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza wasaidizi wake Mheshimiwa Jenista pamoja na Mheshimiwa Angellah Kairuki pamoja na naibu waziri wote. Lakini kubwa, sisi katika wizara yetu tuna mambo mawili. Moja, ubadhirifu wa fedha za miradi ya maji vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiri kabisa kulikuwa kuna changamoto kubwa sana hasa katika maeneo ya vijijini kuona fedha zinalipwa lakini mradi haujakamilika, na hata ukikamilika unatoa maji leo, kesho hautoi. Sisi hiyo kama changamoto tumeiona na tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge baada ya kuona sasa kubadili muundo, kwa maana wahandisi wa maji wengi walikuwa hawajibiki kwetu, kuanzisha wakala wa maji vijijini. Tunawashukuru waheshimiwa wabunge kwa kupitisha mswada ule na Mheshimiwa Rais amekusha usaini. Tunaamini uanzishaji wa wakala wa maji vijijini tunaenda kuwa na mwarobaini ambao utaenda kutatua tatizo la maji kabisa vijijini. Lakini tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali kwa wahandisi wa maji pamoja na wakandarasi wababaishaji ambao wanatuchelewesha katika utekelezaji wa miradi ya maji. Lakini pili ni kuhusu swala zima ulipaji wa madeni wa wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Tulikuwa tuna madeni takriban zaidi ya bilioni 88 ambayo tunadaiwa na wakandarasi. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Wizara ya Fedha kuliona hilo, wametupa takriban zaidi ya bilioni 44 ndani ya mwezi uliopita, na wametupa commitment ndani ya mwezi huu watatupa tena bilioni 44. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tupo vizuri na tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunakamilisha miradi. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa Hussein, amezungumzia hoja ya mradi wake wa Nyang'hwale. Tumelipa zaidi ya bilioni 1 na milioni 705. Mwambie mkandarasi afanye kazi, hana uwezo tutamuondoa katika kuhakikisha miradi ya maji inakamilika na wananchi waweze kupata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto zipo mafanikio makubwa sana. Sisi kama Wizara ya Maji ambao sio wizara ya ukame, ukenda Arusha zaidi ya mradi wa bilioni 520, mradi wa Same Mwanga zaidi ya dola milioni 300, ukenda Longido zaidi ya bilioni 16 wananchi wanapata maji. Tunatoa maji Ziwa Victoria na kuleta Tabora, Nzega na Igunga na hata Simiyu kwa Mheshimiwa mbunge Bariadi kwako tunakupelekea maji. Kwa hiyo tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba hatutokuwa kikwazo sisi kama Wizara ya Maji kwa wananchi na waheshimiwa wabunge, wananchi wao waweze kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.